Vile nimewasikia wengi wanataka, hata mimi nikiwa mbunge wa eneo hili ninataka NGCDF iendelee kwa sababu maendeleo mengi yale yamefanyika katika eneo hili yametokana na NGCDF. Kama hii ofisi imejengwa na NGCDF, hii koti imejengwa na hiyo pesa. Ukienda pale Githurai kuna shule mpya, Mutuya Primary, Manguo Primary 100% CDF. Kuna Technical Institute ya CDF. Ukienda Githurai roundabout hapo hakukuwa police station, hata kuna watu wengi, hiyo police station imejengwa 100% na CDF. Ukienda hapa Katongora hakukuwa na police station, ilikuwa post, imepanuliwa na imekuwa police station ni 100% CDF. Ukienda huko Q huko chini kuna ofisi zimejengwa hapo na zote zimejengwa na pesa ya NGCDF. Ukienda Mwihoko huko tumeshikana na pande ya Ruai huko tuko na police station na imejengwa 100% na CDF. Kwa hivyo mambo mengi yale tumefanya hapa hasa kimaendeleo na madarasa, kila kitu hapa ni kama ni NGCDF. Ikiondolewa ni kama maendeleo yatarudi nyuma sana. Na ni vizuri kusema mambo ya NGCDF haikutoka hapa Kenya, ilitoka kwa maeneo yaliyo na watu wengi sana kama India, sababu it was borrowed from there, ambao nchi za huko ziliona ni maendeleo haifiki mashinani vizuri, na wakatafuta mpango ule unaweza fanya maendeleo ifike mashinani, na wakateua kamati, kwa sababu NGCDF si ya mbunge. Mbunge hata hakuna, hutaona sahihi yangu hapo. Yangu tu ni kuangalia tu na macho wananchi wale wa kamati wakifanya yangu na kusimamia, ndio niweze kuleta yale wanafanya nikiwa mwakilishi.
Ile kitu naweza shukuru ni kwamba huu mjadala wa CDF imekuwa usaidizi sana kwa watoto na wale watoto mwananchi wa kawaida, kwa sababu imekuwa ya kufaana sana. For example, na mimi mwenyewe, mimi nilikuwa nasikia mambo ya usaidizi wa basari, lakini kwa sasa hivi hii ni mara ya tatu, imagine, na nilisikia na ndio maana niko hapa. So mimi ningetulia mkazo, hata kiongozi wa gani, enzi na enzi wenye watakao ingia kwa uongozi, NGCDF isiwahi koma, iendelee na nitatilia mkazo, mimi na support.
NGCDF kwanza nasema iongezewe, baadaye imarishwe, alafu hiyo kitu iharirishwe. Hiyo manasema hiyo mswada iko kwa bunge, mimi nataka ingependa sana ipitishwe iwe sheria na iwekwe kwa katiba. Kwa hivyo hiyo pesa ikigawa inagaiwa kama ile budget zingine zikigawiwa, NGCDF inagaiwa ikiwa pamoja.
Nashukuru sana kwa hii msaada tunapewa CDF, imetufanya tumeendelea, watoto wetu wamesoma. Nashukuru sana mimi kwa upande wangu, nashukuru zaidi sababu hata mapato yetu kazini ni kidogo na uchumi uko juu. Kama sio CDF watoto wetu hawangesoma. Nashukuru sana.
NGCDF ni jambo ambalo lilikuja kusaidia mwananchi mwenye anaishi maisha ya chini kama mimi na wewe mwenzangu. Sababu ni kwamba nimewahi faidika kutoka kwa NGCDF kupitia kijana yangu akiwa anasoma kule shule nyingine kule Kisii. Alipata NGCDF ikaweza kunisaidia mimi ambapo singeweza kulingana na maisha, gharama ya maisha vile iko juu, singeweza kulipa school fees niweze kukamilisha pale mahali alikuwa nasoma. Mpaka saa hii nikwambie mwenzangu kwamba kijana yangu saa hii ako katika university na
Makofi hapo.
pale kwa university serikali yetu mheshimiwa, sijui imetumia njia gani katika kuclassify wanafunzi katika bands. Tuko na band 1 mpaka 5. Mimi kazi yangu siwezi kuona aibu kusema kwamba mimi ni watchman. Mshahara yangu ya Nairobi hapa katika watchman ni pesa kidogo sana, lakini nikikuonyesha stakabadhi utaona kwamba kijana yangu ako classified band 4. Yeye ako katika mwaka wa kwanza katika University ya Meru, ako classified band 4. Band 4 ninafaa kulipa shilingi 83,000 kwa mwaka kutoka Watchman Nairobi. Unaweza raise hiyo pesa shilingi 83,000? So naomba kwamba hii NGCDF ikiendelea itatusaidia sana.
Dhambi zetu na ndio ombi letu likaweza kukubalika mikononi mwako na kwa kiti.
Hizo forms au mambo kama hayo. Wale wengine wakiona huenda kikaumana, nikasema hata kukiumana watu wa form 4 kwa sababu hata wengine isiamuliwe.
Uone unakubaliana na hiyo, unaweka majina yako hapa na unafuata utaratibu, si ndio? Ukiona kuna umuhimu, si kusingiziwa, kwa sababu hii ni mambo ya kufanya kwa upendo wako, si kule kusingiziwa. Haya, naarifiwa kuwa
Number 15, 16 na ukuwe na birth certificate. Alafu wengine tukae kando. Namba hebu nione. Number 4, number 5, ako wapi number 5? 10 tukienda hivyo tunafanya.